Mtazamaji, tunaanza na taarifa ambapo mgomo wa wauguzi umeingia siku ya pili hii leo, huku mwenyekiti wa kitaifa wa muungano huo John Bii akiwataka wauguzi wanaoshiriki kwenye mgomo kurejea katika maeneo yao ya kazi kwa madai kwamba hatua waliochukua si sawa.
Wauguzi katika baadhi ya maeneo ya nchi walitekeleza majukumu yao, samahani, walitelekeza majukumu yao kwa madai ya kutiwa saini kwa makubaliano ya majadiliano ya pamoja baina yao na serikali za kaunti ambayo hayajatekelezwa ipasavyo.
It is unfortunate that we are in this scenario simply because we didn't want to be a little patient, that we rushed the nurses on strike despite the fact that there were communications from the General Secretary to various arms of government, that is the national government, for that matter, the Cabinet Secretary in charge of health, to the COG, that's the Council of Governors, where the General Secretary was demanding the conclusion of the process, which actually it was right, and it was within his right, and it was within the rights of members to demand so. But unfortunately, both levels of government's hands were tied up. Remember, we have an institution in this country by the name Salaries and Remuneration Commission, which cannot be wished away.
Ni mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa wauguzi nchini akiwarai wauguzi kuwa na subira kidogo, kwani baraza la magavana linajitahidi na wako katika harakati za mwisho za majadiliano ya CBA, huku baadhi ya viongozi wa muungano huo wakidai Bii si mwenyekiti wao.
Chairman ambayo tunamjua saa hii ambaye anaweza ongea tukamsikiza anaitwa Ngwashi. Yeye ndio chairman ambaye peke yake anaweza zungumza kwa niaba ya chama.
Licha mwenyekiti wa muungano wa wauguzi kutoa mwelekeo kuhusiana na mgomo wa wauguzi, hii leo zaidi ya wauguzi 1300 katika kaunti ya Machakos waliendeleza mgomo wao kwa kufanya maandamano mjini humo wakilalamikia kutolipwa mishahara yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Henry Kilemi, walilaumu serikali ya Jubilee kwa kuchukua muda kutekeleza makataa ya CBA ya mwaka 2013. Mgomo huu ulioingia siku yake ya pili hii leo unadaiwa kulemaza kazi katika hospitali za umma kote nchini.
Our conditions for resuming on duty, since the government, the Council of Governors, and the Ministry of Health, they have agreed on a CBA. We need that CBA signed by the relevant authorities and registered in a court of law, in the labor court. Those are the conditions that we are giving this government. Yeah.
Hali sawia na hiyo ilishuhudiwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Mombasa, huku maumivu, uchungu na taabu ukiendelea kuhisiwa kutokana na mgomo wa wauguzi kuingia siku yake ya pili. Hii inawadia baada ya wauguzi zaidi ya 700 kutoka kaunti ya Mombasa kuungana na wenzao kugoma na kulemaza shughuli zao. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa muungano huo tawi la Mombasa Peter Maroko amesema zoezi la kuwapa ruhusa wagonjwa limeanza na alionya maafisa kliniki na madaktari dhidi ya kuwaruhusu wagonjwa ambao hawawezi kuwatunza.
Yeah, currently as we speak, patients are being discharged from all hospitals to either go to other hospitals where they can afford, or those who have felt well, they are being advised to go and continue with oral treatment back at home. And therefore, we don't expect any services, nursing service to be offered in a Mombasa County as we speak.